Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo bado tupo katika kuelezea ashuku sihria, chale ya kichawi. Sasa ni kwamba utajuaje? Kama wewe unakuwa ni wa kwanza kutazama, basi ni vyema ukasubscribe ili kuhakikisha kwamba kila napokuwa natuma maswala kama haya ambayo naelezea ashuku sihiria na mambo mengine mengine, unakuwa unayapata kwa urahisi zaidi. Tunasema ashuku sihiria al-atfal, hii chale ya kichawi ya watoto. Sasa ni kwamba unakuta mtoto anawekwa ile chale ya kichawi kiasi kwamba anatambulika, wale watu wachawi wanakuwa wanamtambua pasi na yeye mwenyewe kujijua. Unakuta unasema mimi napendwa sana na watu tofauti tofauti, vile ambavyo watu wengine si vizuri kuwataja, lakini ni kwamba wao wakikuona tu wanakujua kwamba huyu ni mwenzetu, basi na wewe kujijua. Sasa ni kwamba ile chale unaishi nayo, ni kwamba uliwekwa, uridhishishwa ile chale ili ni kwamba wewe utambulike pale ambapo unapotazamwa na wachawi, basi wewe mwenyewe kujijua kwamba katika mwili wako kuna ile chale ya kichawi ambayo ulipewa tangu wakati wewe upo mdogo. Ni kwamba ile chale ya kutambulika, watu wengi sana ni kwamba wanashangaa, wanafanya haya mambo pasi na wao wenyewe kupenda. Kumbe ni kwamba wale wana chale ya kichawi wanaishi nayo. Sasa ile chale ndiyo inawagharimu, kila wanapokwenda wanajua huyu ni mwenzetu. Kumbe ni kwamba ile chale kitaalamu tunasema ashuku sihiria al-atfal, hii chale ya kichawi umechanjwa tangu wakati wewe upo mdogo, na ndo inakugharimu mambo yako mengi, inakuharibia. Sasa ni kwamba unapojua tatizo kama hili, basi unahakikisha kwamba unachukua hatua kabla hii haija kugharimu zaidi.